بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar tuendelea na amalu al-yawmi wal layla, adhkar as-sabah wal masa. Katika kikao kilichopita tulisoma maelezo ya dhikr Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Upande wa jioni Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka al-masir. Tukasimamia قول المصنف حفظه الله تعالى قال: ومن أذكار الصباح والمساء ذلكم الذكر العظيم والدعاء النافع الذي علمه النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر الصديق رضي الله عنه عندما سأله أن يرشده إلى كلمات يقولها كل صباح ومساء. Miongoni mwa adhkar za asubuhi na jioni ni hii dhikr adhim na dua iliyo na manufaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfunza sahaba wake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu pale alipomtaka amuongoze katika maneno ambayo atakuwa akiyasema asubuhi na jioni. فقد روى الترمذي وأبو داود وغيرهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. حديث مبكيون الإمام الترمذي أبو داود na wengineo kutoka kwa sahaba Abu Hurairah رضي الله عنه أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه قال: يا رسول الله، مرني بكلمات أقولهن إذا أصبحت وإذا أمسيت. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alimwambia Mtume sallama, ya Rasulullah, niamrishe maneno ambayo nitakuwa nikiyasema kila ninapopambaukiwa na asubuhi na ninapoingiliwa na jioni. Na bila shaka katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr as-Siddiq alikuwa ni mtu wa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kuwa Mtume sallallahu asema, law kuntu muttakhidhan ahadan khalilan latakhadtu Aba Bakrin khalila. Kwa hivyo tutarajia kuwa kile atakachomfunza kitakuwa ni kitu kizuri sana. Funza huyu sahaba wake radhiyallahu anhu wa arda. Qala qul, mwambie asema, Allahumma fatir as-samawati wal ardi alim al-ghaibi wash-shahada rabb kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri ash-shaytani wa shirkihi وفي رواية أخرى: وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. قال: قلها إذا أصبحت وإذا أمسيت وإذا أخذت مضجعك. Hii ni dhikri ya sehemu hizi, asubuhi na jioni, na pia ni dhikri ya nini? Kabla hujalala, kabla hujalala. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فهذا دعاء عظيم يستحب للمسلم أن يقوله في الصباح والمساء وعند النوم. Hii ni dhikra adhim ambayo yapendekezwa kwa Muislamu kuisema asubuhi na jioni na wakati anapotaka kulala. وهو مشتمل على التعوذ بالله والالتجاء إليه والاعتصام به سبحانه من الشرور كلها. Na kwa maneno haya machache ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfunza sahaba wake Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ndani yake hii dua muna kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala na kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujihifadhi na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari zote. Hakuna shari inayotoka katika hayo. Min masadiriha wa bidayatiha wa min nataijiha wa nihayatiha, kuanzia kwenye mwanzo wa ile shari, masdari ya ile shari, chimbuko la ile shari, mpaka katika natija na mwisho wa ile shari. Pia wajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala na shari hiyo, mwanzo wake na mwisho wake. وقد بدأه متوسلا أو بتوسلات عظيمة إلى الله جل وعلا بذكر جملة من نعوته العظيمة وصفاته الكريمة الدالة على عظمته وجلاله وكماله. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza na tawassul, kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi ndizo miongoni mwa tawassulat ambazo tumeamrishwa kisheria. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, kumuomba Allah kwa majina yake matukufu na sifa zake nzuri. Hakuna katika Qur'ani wala Sunna tumeelekezwa kokote kutawassal na maiti, hakuna kitu kama hicho. Bali katika Qur'an yazungumzia kuwa kutawassal na maiti nini? Ni shirkun akbar mukhrijun min alislam. Na hili liko mara nyingi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipowataja wale wanaowaomba pasi na Allah katika sifa zao, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, hawaumbi chochote na wao, bali wao ndio wameumbwa. Kisha akasema nini? Amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Maiti wana akimbia hapo, utakimbia wapi? Amwatun, Allah shawaita hivi amwatun, hawana wako haya, ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Kwa katika Qur'an na Sunna tumeelekezwa katika tawassulat nyingi. Wabtaghu ilayhi alwasila, kisha Allah akazieleza hizi wasila, njia gani za kujikaribisha na Allah. Na Mtume sallam akatufundisha kwa dua zake nyingi, na ndio maana utakuta wanaovioni wahimiza sana Muislamu kushikamana na dua alizotufundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ni maasuma, hazina makosa ndani yake. Dua alizofundisha Mtume sallam hazina makosa. Lakini leo waweza kumuona mtu akuuliza ile taiba lasma yafaa ile, mpaka ile pokupeleka wewe kusema yafaa, watakia nini wewe? Kwa nini unauliza yafaa? Kwa sababu wajua mwanzo aliyefundisha si nani? Si Mtume sallam, yaweza kuwa na makosa. Sasa badala ya wewe kwenda katika jambo ambalo unashaka shaka nalo, wachana nayo, shikamana na haya Mtume sallam, mazuri kabisa. Maneno machache yamebeba maana kubwa kubwa sana ndani yake.
Kwa hivyo hizi tawassulat ambazo Mtume sallam alianza nazo, akaanza kutaja jumla ya sifa tukufu za Allah subhanahu wa ta'ala zinazoonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatawassala ilayhi bi annahu fatiru as-samawati wal ardh, ay khaliquhuma wa mubdi'uhuma wa mujiduhuma ala ghairi mithalin sabiq, muumba wa mbingu na ardhi, aliyezifanya ziwepo mbingu hizi mnazoziona juu yenu na ardhi bila ya kukopi mfano wote kabla ya hapo. Yeye ndiye wa kwanza kuumba hizi. Hakuna mahali zimeumbwa alafu yeye akaangalia subhanahu wa ta'ala, la, yeye ndiye wa kwanza, badi'u samawati wal ardh. Tayib, wa annahu alimul ghaibi wash-shahada, ay la yakhfa alayhi khafiya, na kuwa Allah ni mjuzi wa yaliyofichikamana. Kwa hivyo hakuna kinachofichika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kile kilichofichika kwa viumbe wake kwa Allah kiko wazi kabisa. Fahuwa alimun bikulli ma ghaba 'anil ibadi wa ma dhahara lahum, washahada ay ma dhahara lahum. Allah ajua kila kilichofichika kutokamana na waja wake na kila kilicho wazi na dhahir kwa wao, vyote avijua. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Usijisumbue, ni sawa kwake yeye mwenye kufanya siri na mwenye kujahirisha kuweka wazi, hakuna tofauti. Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, ay hadithu nafs. Wacha siri baina ya watu wawili mpaka kile anachojihadithia mwanadamu nafsi yake katika moyo wake, Allah subhanahu wa ta'ala alimun bidhati sudur, ajua vilivyomo ndani ya vifua vya watu. Falghaibu indahu shahada wasirru indahu alaniya, ghaibu kwake yeye ni jambo liko wazi kabisa, kama ni lile ambalo liko dhahir kwa watu. Namna hivyo hivyo linavyokuwa dhahir kwa watu, ile asiri watu wajue, Allah siri na shahada zote ni sawa kwake yeye. Wasirru indahu alaniya, ile siri mnaona ni siri kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo liko wazi kabisa. Wa ilmuhu subhanahu muhitun bikulli shay'in, na ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala imeenea kila kitu, hakuna kinachotoka nje ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala watawassala ilayhi bi annahu rabbu kulli shay'in wa malikuhu. Fala yakhruju shay'un an rububiyyatihi wa huwa al-maliku likulli shay' fahuwa subhanahu rabbul alamin wa huwa al-maliku lilkhalqi ajma'in. Hakuna chochote kinachotoka nje ya utendaji kazi na ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayemiliki kila kitu. Kwa hivyo Allah ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote, anayewamiliki viumbe wake wote. Qala thumma a'lana ba'da dhalika tauhidahu wa aqarra lahu bil'ubudiyya. Na hivi ndivyo inavyokwenda. Ikiwa ushakiri kwa Allah ndiye mweza wa vyote hivi, kinachofuata nini? Ni kukiri kuwa yeye ndiye anastahili ibada. Ikiwa Allah ndiye aliyewaumba, ndiye anayewapa riziki, ndiye aliyefanya yote haya, yeye ndiye anastahili kuabudiwa pasi na yote mwingine. Kwa hivyo akatangaza tauhid na kukiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili ibada na kuwa yeye ni mtumwa wa Allah, wa annahu al-ma'budu bihaqqin wala ma'buda bihaqqin siwa, na kuwa yeye abudiwa kwa haki pasi na yeye. Faqala ashhadu an la ilaha illa anta. Wa kullu dhalika jaa muqaddimatan bayna yaday ad-du'a, yote haya yamekuja ni kama utangulizi, bado dua haijaanza, wote ni utangulizi. Mudhhiran fihi al-'abdu faqatahu wa faqrahu wa ihtiyajahu ila rabbih, mja hapa adhihirisha umaskini wake, kuhitaji kwake Kumuhitajia Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'tarifan fihi bijalalihi wa 'azamatihi, akiri utukufu wa Allah na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muthbitan li sifatihi al'azima wa nu'utihi al-karima, athibitisha sifa adhimu za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa tukufu za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dhakara ba'da dhalika hajatahu wa su'alahu, kisha baada ya hayo ndio akaanza kutaja haja yake na maombi yake anayotaka kuyaomba. Wa huwa an yu'idhahu Allah min ash-shururi kulliha, nao ni kuwa Allah amuhifadhi na amlinde kutokamana na shari yote. Faqala, akasema a'udhu bika min sharri nafsi wa sharri ash-shaytani wa shirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an au ajurrahu ila muslimin. وفي هذا جمع بين التعوذ بالله من أصول الشر ومنابعه ومن نهاياته ونتائجه. Na ukitizama hapa utakuta kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusanya baina ya kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na misingi ya shari na chimbuko la shari la kila aina ya shari, na kutokamana na mwisho wake mbaya na natija zake mbovu. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى في التعليق على هذا الحديث. ابن القيم رحمه الله أسمى أكيوا أوك تعليق juu ya hadithi hii, asema fadhakara ay an-nabiy sallallahu alayhi wasallam masdarai ash-sharri wa huma an-nafs wash-shaytan, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri ash-shaytan wa shirkihi. Hapa asema Mtume sallama ametaja masdar mbili za shari, nao ni nafsi na shaytan. Shari yatokamana nafsi na shaytan. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Wa dhakara mawridayhi wa nihayatayhi wa huma 'auduhu 'ala an-nafsi au 'ala akhihi al-muslim. Kisha akataja mwisho wake, ile shari mwisho wake nini? Mwisho wake imma shari yake ile madhara yake atakurudia wewe nafsi yako, ama utayafikisha kwa ndugu yako Muislamu. Na ndio hapa akasema wa an aqtarifa ala nafsi su'an au ajurrahu ila muslimin. Qala fajamaa alhadithu masadir ash-sharri wa mawaridahu fi awjaz lafdhin wa akhsarihi wa ajma'ihi wa abyanihi. Hii hadithi ikakusanya chimbuko la shari na kule inakoishia ile shari katika lafdhi fupi kabisa, maneno sahali mafupi kabisa yaliyokusanya yote haya tena kwa uwazi kabisa. Na ndio pale tukataja kuwa dua za Mtume za sallam utakuta ni maneno machache lakini yamebeba maana kubwa sana. Qala فالحديث maneno Ibn Qayyim yashaisha hapo. Sheikh Abdul Razzaq يقول فالحديث فيه تعوذ بالله عز وجل من أربعة أمور تتعلق بالشر. Hii hadithi hapo kiangalia mja ataka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mambo manne yanayofungamana na shari. Al-awwal sharru nafsi, shari ya nafsi ya mja. Wa sharru nafsi yulidu al-a'mal as-sayyi'ata wadh-dhunuba wal-atham, na shari ya nafsi huzalisha amali mbovu na madhambi. Nafsi shari yake ni kuwa ya kuamrisha na kupeleka katika nini? Katika madhambi. Na madhambi ni mara mbili, imma afanye mja kile alichokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au awache kile ambacho amewajibishiwa yeye kukifanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu awe tariku sala, akiwacha ile swala Huyu amefanya uovu kwa kuacha jambo ambalo amewajibishiwa kulifanya. Anwe, tuseme kwa mfano, anwe pombe, huyu amefanya uovu kwa kufanya jambo ambalo amekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wathani sharru shaitan, la pili hilo katika yale ambayo aomba ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari ya nani? Ya shaitan. Wa adawatu shaitani lilinsani ma'lumatun bitahrikihi lifi'li almaasi wadh-dhunubi wa tahyiji albatil fi nafsihi wa qalbihi. Na uadui wa shetani wajulikana, uko wazi. Subhanallah, pamoja na kuwa shaitan ametangaza uadui wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya wanadamu, dhidi ya Adam na kizazi chake, akatangaza wazi wazi kuwa yeye ni adui, atahakikisha amekwenda na kikundi kikubwa wapi? Motoni. Allah subhanahu wa ta'ala akatuonya akasema, inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, huyu shetani kwenu nyinyi ni adui, basi na nyinyi pia mchukulieni ni. La shangaza sana, la shangaza kwa mtu ambaye amchukulia shetani kuwa rafiki yake. Wallahi jambo la ajabu sana. Hata ukafanya nini huwezi kuuondoa uadui wa shetani dhidi yako mwanadamu, hata ukamfanya nini. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza uadui wa binadamu mwenzako asema idfa billati hiya ahsanu as-sayyi'a, akikufanyia uovu mfanyie wema. Kwa nini? Kwa sababu asli ya mwanadamu, Allah alipomuumba Adam alayhi salam na kizazi chake, ni kwa asli yao wawe wema. Huenda labda kwa ule wema unaomfanyia akarudi katika asli yake, akajirudi nafsi yake, akajiona bwana, lakini hivi ninavyofanya makosa. Sababu asli ya mwanadamu hayuko hivyo, yeye ni mwema, lakini shetani akampoteza. Lakini alipozungumzia uadui wa shetani na kujilinda na yeye, imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, akasema fasta'idh billah, taka ulinzi kwa Allah. Hakusema idfa billati ahsanu sayyi'a, taka ulinzi kwa Allah. Kwa nini? Kwa sababu sheitani hata siku moja hana suluhu na mwanadamu, yeye atakapotee. Lakini wengi katika watu leo, mpaka kuna makundi la, wallahi mambo kushangaza hivi katika nchi za kikafiri kubwa hizi kama Umarekani na wapi, wameunda vikundi ya vya waabudu wa mashetani watakawatambulike na wao kuwa wana nini, wana dini, dini yao kuabudu shetani, waabudu shetani. Na hili mwanzo watu walikuwa waliona kama mbe ni jambo la zungumzwa tu, si kweli, labda hivi ama vile. Wallahi lipo. Na wako watu na heshima zao, ukiwaona mbele za watu wajifanya na heshima zao na matai makubwa na makoti na nini, kumbe jiovu kabisa la abudu mashetani, ovu kabisa. Wako aslan, kila mushrik ni mwenye kuabudu shetani kwa ile shirki anayofanya na kufra anayokuwa nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atawaambia, alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Sikuwa kule duniani mliambiwa nyinyi katika suratul A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani adam la yaftinannakum shaytan kama akhraja abawaykum min aljanna, chungeni asije akawafitinini shetani kama alivyomtoa nani baba yenu peponi. Mwasahau haraka nyinyi, mwasahau haraka sana. Subhanallah. Alhasil, uadui wa shetani kwa mwanadamu wajulikana, amsukuma katika kufanya maasi, kufanya madhambi, amchemsha katika kuingia kwenye batil ndani ya nafsi yake na ndani ya moyo wake, ule wasawi sana umweka shetani. Wa qawluhu wa shirkihi, ay ma yad'u ilayhi min ash-shirk, wa yurwa bi fathi ash-shin war-ra wa sharakihi ay habailuhu, mitego yake ile anayoiweka katika kuwanasa watu akawatia katika shari. Shetani na mitego. Na wewe huwezi kuwa mwerevu sana tukapita, wampita wangapi shetani ashaona na wao kuanzia Adam mpaka leo yuko Iblis.
Ashawaona watu wangapi? Na ndio maana watakana ujilinde sana na Allah subhanahu wa ta'ala kutoka maana yeye. Kwa nini? Ikiwa wewe mwerevu, ashawaona werevu wengi na akawapoteza wengi kabla yako werevu. Hakuna namna isipokuwa atakapokuhifadhi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikuhifadhi basi shari yake haiwezi kukufikia wewe. Kwa hivyo wamuomba Allah akuepushe na shetani na kile anacholingania katika shirki. Na hapa kuna faida nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundisha Abu Bakr as-Siddiq kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi na kutokamana na shetani na shirki anaolingania nayo. Leo tuambiwa na makhurafi, mtu atasema do jamaa lazima watie makhurafi. Kweli sasa tukimbie wapi hapa? Mkimbie wapi hapa? Mpaka wao pia wasema hivyo hivyo yule do. Lakini kweli mimi nishawasikia sasa wasema hivyo. Wasema Mtume sallam hatuogopei sisi shirki. Na kweli ziko hadithi katika Bukhari na Muslim, la akhafu an tushriku ba'di. Lakini ndiyo maana yake kuwa mimi na wewe hatuogopei kuingia katika ushirikina, wala si maana yake. Na maulama wakalizungumza hili kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa awakusudia masahaba ambao imani zao zishakita mizizi, ni wanafunzi wake, hawezi kurudi katika ushirikina. Kadhalika wengine wakasema la, hii maana yake ni kuwa umma wote hautarudi katika shirki, watabakia watu katika nini? Katika tauhid. Ndio alivyokusudia Mtume sallam. Kwa nini? Ziko hadithi Mtume sallama ataja kuwa kiyama hakitasimama hatta yani talhaqa qabail min ummati bil mushrikin. Haya maneno ya Mtume sallam pia katika sahih kuwa kiyama hakitasimama mpaka makabila katika umma wangu watafuata nani? Washirikina. Kwani nyinyi hamuoni kuna baadhi ya nchi za Kiarabu leo zimekaribisha washirikina waabudu wa masanamu mpaka mahekalu yao yakajengwa katika nchi za Kiarabu? Ama hakuna? Bali supermarket za baadhi ya nchi yauzwa Budha, watu wanunua enda kumweka nyumbani amwabudu. Kwani si shirki rudi? Mbona mwatakata mambo yako wazi jamani? Nyinyi makhurafi nyinyi hamuombi maiti, si shirki hiyo? Lakini wao wapiga vita hii ili waonekane kile wanachokifanya sio nini, sio shirki. Umeona hawa wataka kusema hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hakutuogopea sisi shirki. Kwa hivyo hii dua kazi yake ni sasa, ikiwa hutuogopea watufundishia nini dua kama hii? Na sisi hatuwezi kufanya shirki. Kwa hivyo hakuna maana sisi kumuomba Allah atuepushe na shirki. Kuna faida? Hakuna faida, kwa sababu hatuwezi kumshirikisha, hatuwezi. Na huyo anayesema mushrika, huyo anayesema maneno huo mushrik, aomba maiti, wafanya mafalaki hao sijui ya nini ya ushirikina haya. Hii mijamaa mijambazi hii ya akida hii. Waweza kumwona mtu shekhe apiga bao kweli kweli huyo. Sahir. Kwani wangapi tumeona? Wangapi? Mwana mtu atembea mijipete vyatemeka tetemeka kitu tu, kwenda kutafutia nini balaa hizo wewe? Watafutia nini balaa hizo? Wewe uliona wapi mtu avaa pete vidole vyote kulia na kushoto? Wewe uliona wapi? Kama ni sunna wasema, wala sio sunna, ni mapambo, basi vaa kwenye kidole moja tu, upande mmoja. Amevaa mapete ya rangi ya kila aina, tena makubwa, mrundu hivi pete, alafu atembea. Na ndio wanavotishia watu. Hadi akimwangalia mtu ajipiga kidole, wewe mambo yako wewe, mambo ya nani? Nyinyi mfundisha watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Asikudanganyeni mtu akakwambieni kuwa nyinyi hakuna neno mwezi kufanya shirki nyinyi, ili usisome tauhid, ili usisome shirki ujue nini, ujiepushe nayo. Wewe ukae wasema urelax, kwisha. Wakati Ibrahim alayhi salam amuomba Allah kwa kusema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ibrahim ambaye alivunja masanamu mwenyewe, tena dharban bil yamin. Ulama wa tafsiri wasema imetajwa mkono wa kulia pale kuonyesha ile hasira aliyokuwa nayo Ibrahim dhidi ya yale masanamu, atumie mkono ulio na nguvu wake kuwavunja wale sanamu, akawavunja. Baada ya yote haya akafukuzwa, Akataka kutiwa ndani ya moto, akatiwa ndani ya moto, Allah akamsalimisha. Yote haya yametokea, kisha juu yake bado amuomba Allah kwa kusema wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe ya Rabbi mimi na wanangu kutokamana na kuabudu masanamu. Ndio Ibrahim At-Taymi rahimahullah akasema faman ya'manu ala nafsihi ba'da Ibrahim, ni nani ameaminisha kutoingia katika shirki baada ya Ibrahim, Imamul Hunafa, ambaye Allah amesema inna Ibrahima kana umma, yeye peke yake ni umma, hujja, mtu mmoja huyu umma, lakini ajiogopea nafsi yake shirki. Leo hawa jamaa waja kuambia watu kuwa haina neno, nyie hamwezi kufanya shirki. Wajua bana, hawa watu tafuta watu wanazungumza. Ukimwona hivyo zungumza hawa watu, huyo anza kudanganya huyo. Muongo. Wala hatokupa dalili kisha akwambie wanawavyuoni wanasema hivi. Ila hilo atakwambia. Atakutajia hii hadithi kama wewe mzuka hujui, maskini unketi pale hujui lolote. Basi hadithi ya Mtume salami. Lakini pale pale angesimama mtu akasema hivi, hebu ngoja nikuulize, mbona hadithi nyingine hii yasema kuna watu watarudi katika shirki? Pale pale ajui ya kujibu nini. Kwa hivyo hadithi za Mtume zagongana. Wanawavyuoni wakaeleza hii maana yake nini na hii maana yake nini. Na wallahi hawawezi kuwatajieni nyinyi maneno ya wanawavyuoni katika kueleza zile hadithi, hawawezi, kwa sababu maneno wanayozungumza hakuna mwana wa chuoni yoyote aliyezaliwa amesema vile, hakuna, isipokuwa wao makhurafi tu. Kwa chungeni hii dua hapa, umuomba Allah akuepushe na shirk, si upuuzi huu. Ni kwa sababu wengi katika watu waingia katika ushirikina, ima kwa kujua au kutojua. Na sisi tuangalie majirani zetu tunaoishi nao, je, wafahamu tauhid wote? Utapata nyumba ya pili ya tatu mtu enda kwa waganga, nyumba ya pili ya tatu mtu afanya shirki, inge kuabudu makaburi. Wengi tu. Amezikwa yule mwanasiasa wa Zanzibar sallallahu yarhamahu. Juzi mmeona klipu serikali yalalamika watu waiba mchanga kwenye kaburi lake. Sinawaambia mimi, mtamaliza mchanga nyinyi, mwisho maiti itatoka. Ati mchanga wanukia miski, sijui na baraka gani, sijui wazibeba. Wabeba mchanga Maalim Seif, wabeba mpaka jamaa walalamika, da jamaa, hii balaa gani? Kama waenda kufanya sihiri sijui, kama waenda kufanya vituko gani sijui, mchanga jamani. Si mambo ya maji maji rebellion. Si kama msoma katika history, katika historia wale Wajerumani walivyokuja Tanzania pale wakaambiwa wale Waafrika wenzetu, wakaambiwa ukiruka na maji risasi ya mzungu haingii. Wakaruka chomo tu. Jamaa ruka chomo, pigwa risasi wauawa kweli kweli. Ruka chomo tu ndo haya. Sisi tusoma katika historia twacheka. Lakini kuna watu mpaka leo walishwa mchanga wa kaburi. Wewe waionaje? Jamaa atembea mtu mzima ambebeshwa mtanga wa kaburi, enda nao. Sina waambia kila siku, mwasema watu washambuliana, lakini si wafanya hawa hivi. Kwa msiambiwe kwa hii makosa mpaka serikali sasa insimama. Watu hata ambao hawako katika mambo ya dini hawazungumzii upande kuwa ni dini, wasema tushangazwa bwana. Klipu imeenea sana, nafikiri kama mmeiona, ya habari kule Tanzania. Jamaa wabeba mchanga bwana, beba mchanga wakikimbia nao. Tena uje wakajifanya kupiga dua, wapiga dua huku angalia huku na huku, beba mchanga kitia mfukoni. Wajichafua bure mfuko wako wewe, hakuna faida yoyote unayopata ndani yake. Sasa sunna imekuja kutufundisha sisi, kututoa ule ujinga wa kufanya mambo kama haya, kutuelekeza katika kheri. Sunna imetuelekeza vipi mtu anapofariki? Tunyanyue mikono yetu tumuombee dua. Tunaposwali ikiwa ni jamaa yako muombee dua, umuombee yule bwana aliyefariki, Allah amrehemu, amsamehe madhambi yake. Hivi ndivyo tunavyofundishwa. Lakini jamaa huenda makaburini wana yao, mengine yasiyokuwa hayo. Wallahu almusta'an. Tayib. والثالث اقتراف الإنسان السوء على نفسه، وهذه نتيجة من نتائج الشر Aidatun ila nafsi al-insan, mtu kujifanyia uovu nafsi yake, na hii ni natija katika natija za shari ambazo zaruri kwa mtu katika nafsi yake. Yatosheleza ya akhi, mtu anayefanya uovu mwisho wake huenda motoni, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala sema innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah ala dhalika huwa alkhusran almubin. Ajifanyia shari mwenyewe. Warabi'u jarru su'i ila almuslimin, kuburuta shari yako na uovu wako kuufikisha kwa waislamu wenzako. وهذه نتيجة أخرى من نتائج الشر عائدة إلى الآخرين، na hii natija nyingine ya shari ambayo yawarudia wenzako. قال وقد جمع الحديث التعوذ بالله من ذلك كله فما أجمعه من حديث وما أعظم دلالته وما أكمل إحاطته بالتخلص من الشر كله. Hii hadithi imekusanya ndani yake kujilinda na Allah kutokamana na shari yote. Ni hadithi iliyokusanya mambo mingi yaliyoje hii, na yadalilisha mambo mingi yaliyoje ndani yake, na ukamilifu ulioje katika maneno haya, kuwa imekusanya kwa kifupi shari yote ujilinde nayo na Allah subhanahu wa ta'ala kulinde. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم علم أبا بكر صديق الأمة رضي الله عنه هذا الدعاء وعلمه أيضا أن يقول، ikiwa Mtume sallam amemwamrisha Abu Bakr Siddiq na kumfunza Siddiq al-Umma radhiyallahu anhu hii dua, kadhalika akamfundisha kusema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. فليس لأحد أن يظن استغناءه عن التوبة إلى الله والاستغفار من الذنوب، بل كل أحد محتاج إلى ذلك دائما. Ikiwa Mtume sallam amfundisha dua hii Abu Bakar, wacha hii na nyingine, inni dhalamtu nafsi dhulman tena kathira, asema maneno haya nani? Siddiqul umma radhiyallahu anhu arda. Hakuna yoyote baada ya hapa aweza kujidhania nafsi yake kuwa ametosheleka kutokamana kutubia kwa Allah na kuomba istighfar kutokamana na madhambi aliyofanya, bali kila mmoja ahitajia jambo hili daima la kutubia kwa Allah na kurudi kwa Allah. Kwani baada ya Mtume sallam katika huu umma kuna mbora zaidi ya Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu? Hakuna. Katika huu umma baada ya mtume wake sallam, Abu Bakr Siddiq ndiye mbora, na ubora aliokuwa nao, hizi ndio dua afundishwa na Mtume sallam. Kwa nani aweza kujipiga kifua kwa yeye hahitaji kutubia kwa Allah wakati huyu mtukufu aamrishwa hivi? Wallahu almusta'an huwa wahdahu almuwaffiq la sharika lahu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.